Jina naitwa Mussa Mahundi, ni mkuu wa ulinzi wa klabu ya Yanga kwa ujumla, ambapo nadili na klabu, mambo yote ya klabu na wakati mwingine mpaka hapa kambini pamoja na wachezaji.
Ya, mpaka sasa mmehamia huku Avic Town ndipo kambi yenu ilipo. Ni zipi changamoto za klabu mnazozipata kwenye kambi?
Changamoto hakuna, tunakwenda vizuri kwa sababu kambi iko mbali. Kwa hiyo watu wageni ni wachache sana kuja kambini, kwa hiyo wachezaji wako sehemu tulivu na salama kabisa.
Ya, na tukiangalia hii Avic Town na sehemu watu ni makazi yao wanaishi, mchanganyiko upo. Unawezaje kumudu kupishana watu raia wa kawaida na wachezaji, ambapo ukiangalia Yanga na timu tatu, timu ya wakubwa, ya wanawake na vijana?
Kitu cha msingi ni kwamba kwa kweli kwa kiwango kikubwa tuna wachezaji wengi wanaojielewa. Kwa hiyo kama tuna wachezaji wanaojielewa na hata wakazi wanaokaa huku nao wanajielewa, kwa hiyo ni rahisi kutofautisha kati ya wachezaji na wakazi wa huku.
Na muingiliano wa getini, labda watu wakitaka kuja kuangalia timu yao, usumbufu, jua hizi timu zina wapenzi wengi, inakuwaje?
Kwa ujumla haturuhusu kwanza watu kuja kuangalia mazoezi kwa kipindi fulani. Kile kipindi tunachoruhusu, kwa sababu tunakuwa kumeruhusiwa, kuna utaratibu maalum unakuwa umeandaliwa.
Ya, na vipi kuhusu ruhusa za wachezaji, labda mchezaji akitaka atoke ama inakuwaje kuhusu kurudi, vitu kama hivyo?
Ruhusa zipo, na kama mchezaji anataka kutoka kwenda nje, huko utaratibu unafuatwa, ukifuatwa hakuna shida, anakwenda na muda wa kurudi anarudi, ziko taratibu zinaandaliwa, hamna shida.
Na kuna taarifa kwamba kuna wachezaji wanaishi nje ya kambi, hiyo ipo kweli?
Kuna wakati fulani ambapo hatuko rasmi, yani hatujaingia rasmi ile kambi ya jumla, ni kwamba mwalimu ametoa ofa kwamba kwa wale wanaotaka kwenda na kurudi wanakwenda na kurudi, kwa wale ambao wanabaki wanabaki. Lakini kwa kifupi ni kwamba siku chache kabla ya mechi ni kwamba wote wanatakiwa watokee hapa, wawepo hapa.
Aha, na vipi wewe kama mkuu wa kitengo cha ulinzi unaonaje mahusiano ya wachezaji wako na jamii inayowazunguka?
Mahusiano ni mazuri tu, kwa sababu kikubwa ambacho kinafanyika, wachezaji kwanza hawana muda mwingi sana wa kutembea. Ni kwamba muda mwingi wanakuwa kwenye mambo mbalimbali ya kimichezo. Wanaweza wakawepo darasani, wanaweza wakawepo uwanjani na vitu kama hivyo, na mchezaji akitoka amechoka na kwenda anapumzika, wanaangalia wa TV kwa maana vipindi vile vya sports na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda unakuwa ni mchache sana kuweza kuonana na watu wa pembeni.
Ya, na Yanga ni klabu yenye mashabiki wengi, mashabiki wake wana mwitikio mkubwa. Ni unaweza control vipi vile timu inavyokuwa ikienda uwanjani na mashabiki wao wanavyokuwa wana mudi kwa kumbatia wachezaji kuingia uwanjani, inakuwaje?
Tunamudu kwa sababu tunapozungumza kwamba mimi ni Chief Security Officer, haina maana kwamba kila kazi nafanya mimi. Mimi ni msimamizi tu wa hizi kazi, lakini wako watu wengi ambao wanatusaidia kusimamia na kuna utaratibu maalum kwa kweli, wala hakuna shida sana.
Ana lipi la kuhakikishia mashabiki, wapenzi na wadau wa Yanga juu ya ulinzi ya timu yao?
Swala la ulinzi kwa kweli tumejipanga. Lilikuwa zuri na kwa kipindi cha raundi ya kwanza lilikuwa zuri. Tunategemea kuboresha zaidi raundi ya pili tunayokwenda, kuhakikisha kwamba tunakuwa na ulinzi mzuri wa kutosha kuepusha saa nyingine hata yale makando kando.
Basi tunakushukuru aise.
Asante.